TCRA itaendelea kushirikiana na wadau wote katika kutatua changamoto ambazo zinaonekana kuwa ni kikwazo katika ukuaji wa vifurushi. Ushindani katika utoaji wa huduma za mawasiliano unachangia maendeleo ya nchi na kupanua mitandao na kuongeza ubora. Asanteni.
Na anaambiwa MB zimeisha. Sasa hili nao naomba labda TCRA mngeliangalia kwa sababu inaonekana kama kuna ujanja fulani kwa wataalamu katika kutuibia hivi vifurushi. Kweli wanatupa lakini sisi hatuna kipimo. Tofauti na zamani. Zamani unachukua kipimo unatumia mpaka muda unaisha, unakuta ile 900 bado ipo. Lakini kama ni kweli ni quality, sijaangalia picha, sijaingia kwenye YouTube wala sehemu yoyote. Hivyo vitu navyo, hebu mngetusaidia kwa hilo.
Asante, tutachukua moja la mwisho kwa muda huu, tukishajibu tutaendelea kuchukua mengine. Karibu.
Naitwa Estabela Malisa, natokea Azam TV. Mimi nitaka kufahamu, kuna watu wanajiunga kifurushi cha wiki, lakini unakuta ametumia kwa siku mbili, labda simu haijatumika, lakini akija wiki inayofuata kile kifurushi inakuwa tayari kimeisha muda wake. Je, ile idadi nyingine ya MBs ambazo alikuwa amejiunga zinakuwa zinakwenda wapi?
Haya, baadhi ya maswali na mengine tutaachia mkurugenzi aje atoe details zaidi. Nianze na hili la mwisho la Azam hapa TV. Kifurushi kile aliweka wiki moja, alitumia siku mbili, alafu simu ilizimika au ilifanyaje, wiki nyingine hakukiona. Nirudi tena kwenye presentation ya awali ya mkurugenzi hapa kwamba kifurushi kimefananishwa au tukitaka kuielewa lugha nyepesi, simu hizi tunapotumia tuna basic tariff. Basic tariff kwa maana ya kwamba bei ambayo unaitumia bila kujiunga kwenye kifurushi. Hii ni sawa kabisa na mfano wa kwenda kwenye hoteli unakuta kuna menu ya chakula, lakini mbali na menu ya chakula ukakuta kuna buffet zimepangwa pale. Kwa hiyo unaweza ukachagua kwa kutumia moja kwa moja, kwa maana ya kwamba kula kwenye menu kubwa au uende kwenye zile buffet zilizopangwa pale. Buffet kama alizoeleza mtoa mada hapa, hizi buffet au bando au vifurushi, mle ndani kunakuwa kuna ingredients au vitu tofauti tofauti. Unaweza kuwa kuna SMS, kuna data, kuna vinawekwa pamoja. Same scenario kama ilivyo buffet ya kawaida ya chakula. Hivi vitu vinakaa kwa muda. Kwa hiyo kama ulinunua kifurushi cha wiki moja, hata kama umetumia siku mbili, ina maana ile wiki ikiisha, masharti yake ni kwamba ule muda umekwisha. Na unapokuwa umenunua ile consumption imewekwa hapo. Nafikiri kuna slide moja mkurugenzi wakati anatoa maelezo hapa aliindicate kabisa kifurushi, lugha nyingine ni discounted price, kwamba nimetoka kwenye utaratibu wangu wa chakula cha kawaida, sasa nikaamua kuvikusanya kusanya nikaviweka katika level ya vifurushi furushi. Kwa hiyo ni arrangement ambayo huwezi ukaja nje ya ule utaratibu, unaiconsume kwa masharti yale. Pana sharti mojawapo ni la muda. Ndio maana vingine vya usiku, ukinunua cha usiku usitegemee kwamba utakuja kukitumia mchana, au kama ni la eneo fulani ukaenda ukaitumia kwenye eneo lingine. Kwa mfano vifurushi vya maeneo ya wanafunzi, mtu aliweka data zake mara moja mara mbili, alikuwa kwenye eneo la chuo, alafu baada ya mwezi mmoja mara pili anakuwa haioni, akitegemea kwamba akirudi pale anakikuta, wakati hizi systems sasa hivi zimeboreka sana, zina kitu tunaita artificial intelligence, zina learn pattern ya mtumiaji. Kwa hiyo kifurushi kilichokuwa kimewekwa kwa ajili ya matumizi ya eneo fulani au kwa muda fulani, yale masharti yanabidi yazingatiwe, na ndio essence nzima ya kifurushi. Otherwise unatoka kwenye yale masharti unarudi kwenye swala la utaratibu wa kawaida, kwa maana ya kwamba bei ya kawaida. Sasa kwa ukishanunua ina maana umeridhia masharti yaliyokuwepo pale.
Kuna hili swala la mtu wa Radio 1, data zimeisha hata hajatumia. Mkurugenzi alieleza kidogo, lakini nikasema na mimi nisimame hapa nieleze labda kwa lugha tofauti kidogo. Ukuaji huu wa teknolojia upande wa mitambo na upande wa simu zetu, upande wa kwenye simu au tufe au kama ni kompyuta kiganjani kwako, inapo access mtandao au inapojaribu kupata connection kwenda kwenye mtandao, whether ni simu au ni kompyuta, software au application, program rununu iliyokuwepo kwenye kitufe chako au kwenye simu yako, kitu cha kwanza inachokifanya without your knowledge, ina detect uwezo wa pipe unayotumia na kule unakochota zile data zako. Kwa hiyo uwezo wa pipe unaopokea taarifa ya simu yako inaieleza hii program rununu kwamba hii sasa hivi data unazotaka kupokea uwezo wake wa kutransmit ni mkubwa kiasi gani. Kwa kama ni mdogo, yule aliyetengeneza program kubwa kule unakopakua kule na mwenyewe ametengeneza ile program rununu napitia sawa, application na yenyewe ina options za variation kwamba mtu atakapohitaji service yangu kama kitufe chake anachokitumia kupata service yangu hakina uwezo mkubwa, nitampa flow ile ya information itakuwa kwenye level hii. Kwa kama kitufe chako kina uwezo mkubwa, yani speed yake ni kubwa, maana yake na uwezo wa kushusha unakuwa mkubwa. Lakini level anayoiweka kwenye program rununu kule inaenda pia kwa quality. Kwa hiyo ina maana kwamba quality ya video ambayo ulidownload juzi ikiwa na MB 5, alafu leo una simu ambayo na una mtandao ambao uko faster, ikienda kule program rununu inagundua kwamba huyu jamaa leo ana mtandao faster. Kwa hiyo the same video unapata ambayo ina better quality. Ukipata ambayo ina better quality ina megi nyingi. Kwa hiyo unaona kitu kile kile at improved quality, lakini imechukua GB zako nyingi zaidi kuliko ambavyo wewe ulizipata ulipo download siku ya nyuma. Lakini kama utakuwa umeangalia vizuri ni kwamba kama ni video au kama ni mpira ulikuwa unatazama, quality uliyoipata siku ya kwanza na quality utakayoipata leo kwa kutumia mtandao wa faster, zile quality ni tofauti, kwa sababu ile program rununu ya kule yenyewe imeweka kwamba iweze kuwasave wateja wote, mteja mwenye pipe ndogo na mwenye pipe kubwa. Sasa pipe kubwa inakwenda na vitu vizuri, kwa maana best quality video ina maana yenyewe ina ukubwa, ina vile vile ina ukubwa zaidi. Sijui mmenipata? Maana kuna msemaji mmoja hapa alisema lugha hizi, najaribu kwenda to that extent. Kwa hiyo kinachotokea pale ni kwamba programu hiyo au kitu utakachokipata mwanzo ina tofauti na ile, kwa sababu tu kitufe chako au pipe yako imebadilika. Kwa hiyo imebadilisha kile kiasi utakachokipata kutoka kule kwenye program rununu, ile application ambayo una download. Sasa maboresho haya ya simu pia yanaenda na maboresho hizo program rununu ambazo wewe ukiingia tu kwenye mtandao, ziko application ambazo zina run kwenye background ambazo ukiconnect yenyewe inaanza kutumia data. Sasa wakati haya manunguniko au complaints zimetokea kwenye mitandao, wapo ambao walitufikia huku na tulichukua namba zao za simu na kufuatilia kuona kila KB au MB ilivyotumika. Kwa hiyo kwa wale ambao unafikiri kwamba mimi MB zangu hizi nimeibiwa, uzuri kwenye mawasiliano, data zote, taarifa za nini kimeendelea kwenye mawasiliano yoyote zinabaki kwenye mifumo. Kwa hiyo utajua ulinunua kwa kiasi gani, uliweka muda gani, na kila MB au KB imetumikaje na kwa program namna gani. Sasa inabidi ukaangalie ile frequency yako ya kurudi pale. Nafikiri mkurugenzi wakati anazungumza hapa tulisema kuna kitu ambacho pia tumesema Maboresho yafanyike kwenye kutoa taarifa. Wakati unanunua pale, lazima menu ipo inaonyesha kabisa kwamba unanunua GB 32 kwa shilingi 10,000. Labda nirudie tena ule mfano wako. Umesema GB moja, nikupata vizuri, kwa shilingi 1,000.
Yes.
Alafu ukarudi pale
Kesho yake
kesho yake
kanunua MB 900
ukanunua MB 900, sio 1,000 tena.
kwa shilingi 1000.
Lakini ziliandikwa pale shilingi 1,000 MB 900. Si ndio? Kwa that was correct. Yaani kwamba inawezekana wewe jana ulienda kwamba wakati buffet imefika mwisho wake, then umeenda siku ya pili ile buffet imeanuliwa, kuna buffet lingine. Au nimekosea kukuelewa? Tuko kwenye majadiliano hapa, maanake umesema kuna swali lako la tatu hapa gumugumu kidogo kwamba tutumie lugha gani. Sasa ndio tuko pamoja hapa, tuko kwenye kueleweshana hapa. Si ndio napata hiyo, sio?
Labda DG
Mimi nimekosea, tafadhali hebu ujiweke labda tufafanue vizuri.
Problem sio kwamba ni notification watu wanataka kwamba hiki kifurushi cha shilingi 1000 ambacho kilikuwa kinauzwa kwa GB moja kwa shilingi 1000 sasa kitaanza kuuzwa shilingi 1000 kwa MB 900.
Notification. Okay. Yes.
There is no any notification kabla.
Aha. Aha.
Kwa hiyo ukienda kwenye website zao wanaweka, wanatoa pia kwenye media nyingine. Swali la msingi ni kwamba kuna kipindi tulikuwa tunafikiria kwamba watume na message, lakini vifurushi viko 50. Mimi natumia vifurushi vitatu, unnotify vifurushi vyote 50, sababu sio vyote vinavyobadilika at a time. Ndio maana vifurushi kama ukiangalia anachosisitiza DG ni kwamba ukienda kwenye website wapo, tumewakumbusha waweke pia kwenye magazeti, lakini swala la msingi ambalo bado kama alivyosema ni majadiliano. Je, kwa kuweka kwenye website kwamba kifurushi kimebadilika, kwa kuweka kwenye magazeti ambayo ni kwa mujibu wa sheria, na hii ambayo unaona na kukubali kabla ya kununua, na kwa kuzingatia kwamba ni haki yao ya msingi kubadilisha vifurushi, kwa sababu sheria inasema kwamba bora aviwasilishe, aseme kwamba schedule ya vifurushi vyangu kwa kota hii ni hii hapa, na vinapitiwa, vinafanyiwa analysis. Umetoa mfano mzuri, GB moja shilingi 1000. Tumeelezea hapa price per MB. GB moja shilingi 1000 maana yake ni kwamba kila MB hapo inauzwa chini ya shilingi 1.2. Ameamua kureview, amekupa MB 800. Ningekupa MB 800 kwa shilingi 1000, chukua hiyo 800, chukua hiyo shilingi 1000 gawanya kwa 800, bado iko chini ya ile 2.03. Sasa mimi ni regulator, ninaongozwa na study. Ameleta, nilikuwa nakupa GB moja kwa shilingi 1000. Leo anakwambia bwana, nataka hii niuze kwa shilingi, nakupa MB 600 kwa shilingi 1000. Bado nikichukua ile mia nani shilingi 1000 gawanya kwa 600, ninachopata price per MB bado iko chini ya kile kiwango. Kwa kama regulator, kwa sababu nimeongeza, unayeongozwa na study na sheria, unatumia kigezo gani kukataa?
Mkurugenzi nafikiri swali lake ni kwamba anataka apate notification.
DG, ngoja niongezee hapo.
Yes, notification, yes.
Ngoja niongezee. Sisi hapa tuna
Message every time, kuna hiki, kuna hiki. Kitu kama hicho. Ndio maana ikabaki kwenye website na sehemu nyingine za publication. Sio, umenipata hiyo? Kwa sababu
Huko sehemu nyingine wamefanya, ukiacha na website yao,
sehemu aha, kwenye sehemu nyingine yani.
kwa maana ya magazeti, TV, ndio wamefanya.
Aha, ndio maana presenter pale mwanzo alipotoa taarifa amesema kwamba katika eneo hilo kuna maeneo ya kufanyiwa kazi zaidi, make sure kwamba zile taarifa zinawekwa kwa namna ambayo kila mwananchi ataweza kupata na kwa uhalisia ambao tunao sasa hivi. Kwa sababu kwenye magazeti sio wote wanaosoma gazeti kama tulivyosoma hapa. Kwenye kompyuta, kwenye website sio wote kwenye internet. Kwa hiyo ni swala la kufanyia kazi. Nimesema pale mwanzo kwamba tutafanya majadiliano yale mambo ambayo ni ya kuchukua kama ushauri ya kuyafanyia kazi tutayachukua.
Lakini na nyinyi tulitaka mtoke hapa mkiwa na uelewa wa nini hasa kinatokea na nini hasa kinatakiwa kufanyika. Nafikiri mmenipata, nimeeleweka. Ngoja, kuna swali moja ambalo amelizungumza, alikuwa na maswali matatu. Moja la lugha ya kutumika, pamoja na maelezo yote haya, lakini bado sasa nyinyi ni waandishi wa habari na nyinyi mtupe, tusaidieni. Manake najua huu mkutano ni wa pili, nafikiri kama mwezi na nusu tuliita wahariri hapa, tukawa tunazungumzia hili swala na tukafikiri kwamba uelewa umekwenda vizuri. Hii ya comparison, hii ya kulinganisha ni kutokana na hizi arguments zinazotoka kwenye mitandao kwamba sisi ndio ghali zaidi, sisi ndio wote, sisi ndio maana tunavuta taarifa kutoka sehemu mbalimbali. Sasa na nyinyi pia, kwa sababu mko hapa wengi, na nyinyi pia mna role ya kushauri kwamba bwana, kwenye hili hapa, ili watu waelewe kirahisi kabisa, labda tufanye kwa namna hii, ili na sisi na lenyewe hilo tulichukue tulifanyie kazi, kwa sababu jamii ile au tuliokuwepo hapa tunawakilisha milioni 60 wako hapa. Kwa hiyo tumekuja hapa na wengine wachache ambao wako online sasa hivi wanasikiliza, tu exchange jinsi ambayo tunaweza hii clarification ikawa na lugha nyepesi. Nataka kusema kidogo kwenye hili.
Ya kwenye medium of communication umesema mulikana wahariri, na mimi nataka nishauri pia kwamba mambo haya yawekwe pia kwenye online, kwa sababu tumeona shida kubwa inaanziaga kwenye mitandao.
Ndio. Yes. Yeah.
Kwa hiyo ongezeni online publication na online engagement.
Tumelichukua hiyo. Kama maswali ya online, okay, sawa. Maswali ya online. Na bei ya juu. Baada ya pale watoa huduma wanashindana kwa ubunifu zao na market intelligence yao, kadhalika na kadhalika.
Kuna maswali kutoka kwa Millard Ayo, ambapo kuna mdau anasema tuna mkonge wa TTCL ambayo ni network ya Tanzania na inagawa mkonge wa mtandao mingine, inagawa mkonga kwa mitandao mingine. Ni lini sasa mkonge wetu utakuwa na tija na kutoa huduma ya kiwango na kupunguza gharama kwa wananchi? Yeye ameandika mkonge, lakini mkongo wa taifa, yeye ameandika mkonge.
Yeah. Actually kwenye hili nalo kuna kazi inaendelea mamlakani hapa, lakini na upande wa serikali kuona kwamba zile bei za mikongo na zenyewe zinafanyiwa kazi, sio mikongo tu, na kuna kitu tunaita right of way. Kuna cost kubwa kidogo ambao wanaikaa watu wa huduma wanapolaza ile mikongo. Ni kazi ambayo kuna mazungumzo yanaendelea upande wa serikali kuona kwamba zile cost ziweze kupungua, na zikipungua tunaamini kwamba pia zitaleta ahueni katika ile cost ambayo imeonyeshwa hapa kama sehemu ya operation cost kwa upande wa watoa huduma.
Asante, ningependa tu kuwafahamisha kwamba Dampya nao wako live kupitia YouTube channel yao. Nashukuru maswali ya online nimemaliza kwa sasa.
Tunarudi hapa sasa.
Naitwa Snati Mkilamweni. Mkurugenzi, ngoja nisogee kidogo nione, kwa maana nahisi mimi nitakuwa wa mwisho kuuliza.
Hapana, sio mwisho. Kila mtu anataka awe.
Aha.
Tumesema majadiliano, tuko mtandaoni all the time, tunafanya kazi 24/7 na kila ambacho kimetoka tunafuatilia kwa karibu.
Kipindi
Kama mkurugenzi alivyosema wakati wa wasilisho, kila baada ya kwamba wameruhusiwa kutoa au Peleka mabando yao sokoni, hatuishii pale, tunafuatilia. Baada ya malalamiko haya kutokea, haya yanayoendelea na discussions zinazoendelea mtandaoni, tumepita, tumekagua, hakuna tatizo, vipimo viko sawa sawa. Swali la msingi hapa ni hili ambalo amezungumza aliyeuliza swali wa kwanza kabisa hapa Daa Mpya kuhusu information kwamba huyu alienda pale akakutana na bando ambalo alipakua pale, alisema kile kipimo kile, alafu amerudi kesho yake halipo, amekuta kitu kingine. Swala la taarifa. Kwa hiyo swali la kwamba kwa mujibu wa taratibu walipaswa watoe taarifa, hapa ambacho tumekidiscuss mwanzo pale ni swala la channel za hizo taarifa ziongezwe ili kila mwananchi aweze kuzipata kutokana na means yake ambayo anaitumia kwenye mawasiliano, ambayo hii tumesema inabidi tuifanyie kazi kwa pamoja ili upatikanaji wa taarifa kwa mtu mwenye situation, yani hali ya aina yoyote, yani gazeti alimfikii, hana internet au tovuti ya kuangalia, tuone kama anaweza akapata notification. Nafikiri tatizo liko hapo, kwa sababu ukiwa unarudi kwenye buffet definitely unapata menu na menu inakuambia kabisa, kwa sababu kwenye menu pale nafikiri muuliza swali wa mwanzo alikiri hapa kwamba kwenye menu ile tofauti inaonekana. Swali ni taarifa. Sijui mmenipata eh? Swali ni taarifa. Sasa swala la kwamba makosa yanapofanyika tunachukua hatua tu. Si kila kitu tunatangaza, lakini pale ambapo mtoa huduma anapatikana na tatizo, hatua zinachukuliwa. Si mara zote tunatangaza kila kosa na kila hatua ambazo tunachukua. Sio lazima tuite waandishi wa habari kwamba sasa huyu jamaa tumemkamata hapa anafanya hivi, tunafanya hivi. Not always we do like that. Lakini tuko kazini. Nichukue nani Lucy au kuonyesha swala
Naitwa James Salvatore natoka Radio Times. Kipindi cha nyuma kulikuwa kuna hili tatizo la bando, watoa huduma waliweza kushusha kama ambavyo wamefanya hivi karibuni, na kama sijasahau waliweza kupandisha hivi.
Sorry. Hivi vifurushi, sorry? Oh, vifurushi hivi ni sahihi, na vifurushi sio kwamba mara zote vinapanda. Mkurugenzi wakati anatoa wasilisho hapa ameonyesha na vifurushi ambavyo yani wanaporudi wanapokuwa anatoa vifurushi anaweka vingine sokoni, sio kwamba vinapanda, viko vinavyoshuka, vipo vinavyobaki vile vile, vipo vipya, viko vinavyoondoka, iko namna hiyo, sio kwamba vinapanda, na viko vingi tu vilivyoshuka, na mifano mingi tu ya vifurushi ambavyo vimeshuka. Kwa hiyo sio kwamba vinapanda tu au vina no. Kila mabadiliko yanapotokea kuna vifurushi vinavyoshuka, kuna vifurushi vinavyopanda, kuna vifurushi ambavyo vinabaki hivyo, kuna vifurushi vinavyoondoka kabisa kutoka kwenye soko. Na kwa nini inatokea hivyo? Wakati vifurushi vinatumika, hizi ni kompyuta. Kompyuta zinaangalia, zinarekodi utaratibu wa matumizi ya hivyo vifurushi au buffet. Kwa hiyo mwisho wa siku mashine intelligence na kuonyesha kwamba kifurushi hiki hapa kinaweza kikabaki kwa namna gani, kikaboreshwa namna gani, mlaji huyu yukoje, tuna pattern hapa mpya ya wanafunzi, tuna pattern mpya wanapenda kutumia labda asubuhi asubuhi, tuintroduce kipya. Kwa hiyo ndio maana kuna vinavyokuja, kuna vinavyotoka, kuna vinavyopungua bei, kuna vinavyoongezeka. Ndani ya kifurushi kuna content tofauti tofauti, kuna content inapungua, kuna content inaongezeka, na ndio maana kikaitwa kifurushi. Lakini zile bei, ndio maana tumeendelea kutoa hapa kwamba bado tuko chini pale. Umenipata eh? Tuko chini na tuko chini sana tu. Sawa? Twende pale nyuma pale.
Asante, mimi naitwa Beatrice, nimetokea Channel 10.
Naangalia minimum na maximum.
Umenipata eh? Kule kwenye basic tariff, ile basic ya bila, kwa sababu kifurushi ni discounted, yani kwamba nimeangalia unavyotumia nikaamua nikutengenezee ka discounted package fulani nikuwekee, lakini basic bei elekezi iko kwenye basic kule ambako wewe hupaswi kutumia kifurushi. Sio, umenipata eh? Huku basic tariff, yani bila kujiunga kwenye kifurushi. Yani nirudie mfano wa hoteli. Ukifika kwenye hoteli, bei elekezi iko kwenye menu, wameandika kabisa ugali hivi, wali hivi, sio? Alafu wanasema apart from this kuna buffet ile pale ina wali na kila kitu ina nini na nini. This is the amount of money. Sasa bei elekezi iko kwenye menu ambayo unaweza kuitumia bila kuingia kwenye kifurushi. Kifurushi is discounted price. Na nafikiri ndio yule bwana wa kwanza akasema inabidi tutumie lugha fulani hivi ya kueleweka. Yaani ile sio mtoa huduma amejiongeza kwamba hebu huyu mtumiaji wangu huyu hebu nimtafutie ka kitu ambako kanamfaa. Ndio maana wanaenda kwa wanafunzi, wengine wanaangalia kuna shughuli fulani inafanyika hapo, wanatengeneza kifurushi kitakachofaa eneo hilo like that. Sio, umenipata eh? Kwa hiyo bei elekezi iko kwenye basic tariff. Huku ambako bila kujiunga kule, ile ni option. Kwa hiyo ina maana kwamba unaweza kubaki huku bila kwenda kwenye kifurushi, wewe utakuwa una constant price, may not change ya huyu mteja. Na ndio maana hivi kwa mujibu wa utaratibu uliokuwepo vina last for 90 days. 90 days, yes? 3 months. 3 months lazima urudi kutuambia bado ni hivyo hivyo au kuna ambavyo unarekebisha, ni kwa mujibu wa sheria na kanuni. Sio, umenipata eh? Kwa hiyo una kwamba mtoa mada hapa alisema clearly ni line za simu. So we are mindful kwamba na watu wana tatu, wana nne like that. Lakini nirudie tena hapa, ukiangalia tangu mwaka 2015 mpaka mwaka huu hapa, yani tunazidi kushuka kwa namna ambayo tutafika mahali hizi huduma watu wanakuwa wanashindana na kitu tunachokiita value added services. Ndio tunakokwenda huku. Lakini kwa sasa tuna hizo variations ambazo zinatokea kutokana na hizo vifurushi hapa na vitu kama hivyo. Muuliza swali, umenipata? Yes. Sorry? Mkurugenzi anataka kuongeza hapa. Yes.
Unapokuwa na soko ambalo lina ushindani kama alivyosema mkurugenzi mkuu, alafu kila mtu anazalisha kwa njia tofauti, huwezi kuweka bei elekezi kama kwenye mafuta. Ukiangalia mafuta yanaagizwa kwenye bulk, yanaingia nchini kwa njia moja, na unategemea hata supply yake, ndio maana bei zinatofautiana kutoka mkoa hadi mkoa. Ukija kwenye mawasiliano kama DJ alivyoeleza, kinachoangaliwa ni kwamba anapozalisha GB moja huyu na anapozalisha GB moja huyu na anapozalisha yule wanatofautiana. Kutoa huduma pia quality zinaweza zikatofautiana. Ukubwa wa mtandao unatofautiana. Upatikanaji wa mtandao unaweza kuwa tofauti. Mwingine anaweza akawa huko amesambaa zaidi. Teknolojia zinatofautiana. Lakini pamoja na hayo umeona kwamba Mamlaka ya Mawasiliano imekuambia kwamba zile range ni shilingi 2.03 mpaka shilingi 9.35. Kwa hapa katikati hapa amepewa room kwamba as long as ana play within, asiwe outside the range. Na hizi bei zinapatikana kwa kuchukua, kitaalamu anaita yule mtoa huduma mwenye ufanisi wa hali ya juu. Ukichukua mtoa huduma mmoja mmoja, mwingine kwa sababu hana ufanisi, hizo bei zinaenda juu. Kwa hiyo sisi tumechukua kwamba kwa yule mtoa huduma mwenye ufanisi kabisa, Kiingereza wanaita most efficient operator, ideal most efficient, bei zake zingekuwa 2.03 mpaka 9.25. Kwa hiyo hao wengine tunawaambia hizo inefficiency zenu achane nazo, sisi range kwenye hii. Lakini hapa ameeleza vizuri mkurugenzi kwamba sasa kwenye kupanga vifurushi vyako, kupanga menu zako, bora unaogelea within hii range, basi unawapa hiyo flexibility. Vinginevyo ukibana kila kitu, maana yake unaondoa ushindani, unarudi kule kwenye lazima kila mtu akale kwa staili hii na kwa sampuli hii. Kwa hiyo pia kuna swala la ushindani wa kibiashara, lazima upewe room ya kuplay. Sasa.